Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Hero Success Story. Na leo tuna mada nzuri sana ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia kanuni kuu 4 za pesa unazozihitaji kwenye maisha yako. Kanuni kuu 4 za pesa unazozihitaji kwenye maisha yako. Pesa inahitaji kanuni, pesa inaongozwa na kanuni, lakini ili pia ipatikane inahitaji kanuni. Ili ilindwe inahitaji kanuni, lakini ili iongezeke pia inahitaji kanuni. Maisha ya mwanadamu yoyote bila kanuni, ina maana hawezi akaongezeka zaidi, atapungua. Kwa leo nataka nikufundishe kanuni kuu 4 ambazo zinaongoza pesa ili pesa yako izidishwe, iongezeke, isije ikapotea. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo kumbe hapa duniani kitu namba moja unachotakiwa kutafuta ili ufanikiwe sana ni maarifa. Na maarifa makubwa yanayohitajika ni maarifa ya kimungu na maarifa ya kifedha. Kwa sababu fedha inalindwa tu si kwa njia ya kuonekana, lakini pia kwa njia isiyoonekana, kwa kuweka mipango isiyoonekana, lakini ije ilete matokeo inayoonekana. Kuna mambo utayafanya, kuna tabia utaziweka, kuna vitu utafanya kwa siri havitaonekana, lakini ndio vinakuwa determinant. Pesa ionekane, pesa izidishwe, pesa iongezeke, pesa izidi kukua. Hizi kanuni 4 zizingatie kama unataka kukuza pesa yako, kuwa mtu mkuu na ili ufanikiwe sana hapa duniani. Kanuni ya kwanza unayotakiwa kujifunza ni kanuni ya kujilipa kwanza. Kwa kazi yoyote unayoifanya, kwa biashara yoyote unayoifanya, kwa huduma yoyote unayoifanya, au kwa ajira yoyote ulionayo, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kutumia pesa yoyote, hakikisha unajilipa. Kujilipa ni nini? Kujilipa ni kile kiwango cha pesa unachokitoa ukakiweka pembeni kama mshahara wako wa kazi. Kama unavyoweza kuwa na kampuni ukaweza kuajiri mtu ukamlipa mshahara wako bila kujali umepata faida au hasara, ndipo na wewe lazima uwe tayari kuhesabu kwamba na mimi kwa kazi ninayoifanya lazima kuna kiwango cha pesa niwe najilipa, aidha kwa mwezi au kwa miezi 6 au kwa wiki au kwa siku. Itategemea umechagua malipo yawe ya aina gani. Kwa hiyo kumbe system ya pesa yako kulindwa, kukua, kufanikiwa, tenga kwanza fungu la 10, tenga kwanza pesa kwa ajili ya Mungu, lakini baada ya hapo jilipe kwanza. Kwa nini ujilipe? Pesa unayojilipa ile si kwa sababu basi tu umeweka pesa pembeni, lakini ile unayojilipa ina maana inatumika kwa ajili ya emergency. Umepatwa changamoto, lazima unahitaji pesa. Unahitaji kuwekeza zaidi, unahitaji pesa. Unataka kuboresha, kuongeza miradi zaidi, unahitaji pesa. Kumbuka kanuni ya pesa inasema kwamba siku zote pesa unayoitengeneza haina thamani kama pesa unayoiweka kama akiba. Kwa pesa unayoiweka pembeni kama akiba huwa ina thamani. Ndio maana huwa napenda kuambia wote nao wafundisha masuala ya uchumi, huwa nawaambia hivi kwamba siku zote inapotokea kwamba wewe unalipwa shilingi milioni 10 lakini mwenzako anapata 100,000, lakini wewe wa milioni 10 pesa ukishaipata yote, mshahara ukaula wote mpaka unasubiri mshahara mwingine, alafu yule anayepata 100,000 akawa anatenga shilingi 10,000 kila anapopata mshahara wake, baada ya muda miaka kadhaa, yule wa 10,000 anayeweka akiba atakuwa tajiri mkubwa na atakuwa na uhuru wa kifedha kuliko yule ambaye anapata milioni 10 kama mshahara au milioni 1 au milioni 5, alafu pesa yote anaitafuna. Ina maana yule anayetafuna pesa yote ni maskini kama yule anayeokota makopo au mtu yeyote, ila utofauti wake kwamba yule ni maskini lakini anaishi maisha mazuri, lakini huyu ni maskini anaishi maisha mabaya. Lakini huyu anayeweka shilingi 10,000 au hata 1,000 kwa muda, ina maana yule atakuja awe tajiri, na baada ya muda yule atakuwa mkuu na tajiri na mwenye mafanikio kuliko hawa wengine. Kanuni ya pili, ishi chini ya uwezo wako. Watu wengi huwa tunahitaji tutumie pesa kimaarufu, tuangaliwe na watu, tusifiwe na watu, tuonekane tuna pesa. Lakini matajiri hawatumii pesa kununua vitu vinavyoonekana na kuvutia watu, mfano TV, magari makali, vitu, nguo za fashion, vitu ambavyo kihalisia unavitumia haviongezi pesa, bali vinapoteza pesa. Bali matajiri huwa wanatumia pesa zao kununua vitu ili vitu vizalishe pesa. Kwa hiyo ukiona matumizi ya pesa yako yote yanatumika kwenye vitu ambavyo havizalishi pesa, upo kwenye harakati mbaya ya kuja kublock, kuwa maskini na kupoteza pesa. Kwa hiyo jifunze kutumia chini ya kiwango. Kuna watu wengi unakuta anaingiza mshahara wa 100,000, lakini mwezi kuisha unakuta ameshatumia 120,000, na maana ameshakopa, au mwingine ameshatumia karibu 90,000. Kwa hiyo lazima tujifunze kanuni za kutumia chini ya, kwa kwenda na budget ambayo itatusaidia pesa isije ikatukimbia na tukaanza kuona maisha yanakuwa magumu. Lakini cha tatu au kanuni ya tatu, acha pesa zako zikufanyie kazi. Kuna wanadamu wengi hapa duniani huwa tunaishi tukifukuzia pesa, ndio maana hatupati pesa. Pesa ni matokeo ya kuweka kitu alafu ukakaa pembeni na kile kitu kikawa kinaingiza pesa. Pesa ni kanuni au ni kitu ama, ni kutengeneza pesa kunahitaji uwe na kipawa ambacho kitaweza kukutofautisha na watu wengine, ili watu waje kwako kupata vitu hivi viwili, aidha waje kupata burudani wakupe pesa, au waje kutatuliwa matatizo yao upate pesa. Kwa hiyo ili pesa ikutumikie lazima uwe tayari kuiwekeza. Ili pesa ikutumikie lazima uwe tayari kudelegate vitu ambavyo si vya muhimu watu wafanye ili wakuzalishie pesa. Kuna watu wengi amezaliwa labda anamiliki duka mpaka anakufa anafanya kazi dukani, na maana hakuna hata siku moja pesa inamtumikia, bali unajikuta yeye anatumikia pesa. Kwa hiyo maisha yoyote ya kutumikia pesa hayatokufanya tajiri mkubwa. Lazima ujifunze kudelegate, lazima ujifunze kuanzisha miradi, lazima ujifunze kuwekeza, lazima ujifunze kuwafanya watu wafanye kazi kwa ajili yako ili wewe upate kipato na ufanikiwe zaidi. Lakini kanuni ya nne, epuka deni au epuka madeni ya gharama kubwa ambayo si ya msingi. Kuna madeni ambayo unaweza uichukue kwamba unajua nina biashara sasa naikuza zaidi, nachukua mkopo huu ili niongeze kukuza zaidi biashara. Lakini kuna ile mikopo unayochukua au madeni unakuwa nayo si ya msingi. Unakuta unakopa ili ununue TV, unakopa ili ununue kio, unakopa ili labda ununue nguo fulani, unakopa ili ununue vyombo vya kutumia nyumbani, unakopa ili ununue godoro. Kuna vitu ambavyo unaweza ukope pesa, lakini pia kuangalia sehemu ambayo ina low interest rate au ina riba kidogo, lakini si kutumia pesa ya mkopo kununua vitu ambavyo havizalishi pesa. Pesa yoyote unayoitumia kuzalisha kitu kisicholeta faida au kutumia kwenye kitu kisicholeta faida, ina maana ile pesa ni kama umeitupa. Ndio maana watu wengi wamejikuta wameuziwa vitu vyao, wamefilisiwa kwa sababu ulichukua mkopo ukaenda kulipa karo, ulichukua mkopo ukaenda kujenga nyumba ya kuishi, ulichukua mkopo ukaanza kununua godoro, ukanunua TV. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba mkopo siku zote sio mibaya kama tunaikopa kwa sababu maalum ya kuzidisha, kuongeza thamani kwenye biashara, ila sio kwenda kuanzisha biashara mpya. Kwa hiyo nakutaka nikwambie, unapokopa usije ukakopa kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya au kununua kitu chochote kisichozalisha. Kumbuka unapokopa kuna riba lazima ihusike. Kwa hiyo sasa ile riba itakuwa inachukua pesa yako, mwisho wa mwisho unakuja kukosa mafanikio. Kujifunze kama haujui kwamba pesa hii inayoikopa inaenda kuboresha biashara ambayo ipo inafanya kazi, bora usikope. Anza kidogo kidogo, pambana mpaka uwe na uwezo wa mradi kuwa mkubwa ndio ukope, lakini kwa ajili ya kuendesha biashara, sio kwa ajili ya kuanza biashara mpya ambayo hujajua inafanyaje. Kwa hizi ndio kanuni za pesa, ukizitumia ukazizingatia, mimi nakupa uhakika utafanikiwa sana, utakuwa nyota na utabarikiwa. Kuna watu wengi hatujui elimu ya fedha, ndio maana pesa yetu inapotea, hatujui kuzalisha, na mwisho wa mwisho tunakuja kupoteza thamani hapa duniani. Kumbuka kila mwanadamu hapa duniani ameumbika kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, kufanikiwa sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kupata elimu ya fedha, ni jukumu letu kutunza fedha zetu, ni jukumu letu kuzalisha fedha zetu ili tuzidi kuwa nyota na watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.